Nasikia sikio. Ah, jamani, kuna vitu vingine bwana, kuna nyimbo zingine mbaya kweli kweli. Yaani. Nawashukuruni sana watu wa tuzo. Mambo ya Grammy. Nimechaguliwa H Baba kwenye Grammy. Ah, sio mimi. Nimesikia kuna msanii kutoka Tanzania, sijasikia lakini. Mbona hatupewi taarifa kuhusu Hey, Instagram, mbona kumenuna huko vipi? Naona kuna watu wamezidiwa, wanatoa ngoma zieleweki. Remix. Hey, yo DJ Remix. Sasa wanazungumza mambo ya corona sasa hivi. Sisi Bongo hatuna corona. Hatuhitaji kuvaa chochote wala kukaa karantini. Bongo hatuna corona mzee. Ungejipanga kwanza. Yaani vitu vingine vya kuimba kama umekosa, tafuta watu wakuandikie ngoma. Ngoma gani sasa hii?
E bwana, msanii H Baba ameamua kuikosoa ngoma ya Diamond Platnumz Simba ambayo kamshirikisha Koffi Olomide na kusema kwamba hiyo ngoma sio kali. Pia tukumbuke kwamba H Baba ni chawa wa Harmonize na pia H Baba ndiyo msemaji wa Harmonize. Na pia tukumbuke kwamba kuna kipindi fulani hivi H Baba alishawahi kumlipua Diamond Platnumz Simba na kusema kwamba ile nyumba ambayo anaishi basi sio ya kwake, ni amepanga. Na pia msanii Diamond Platnumz Simba alishawahi kudhihirisha kwamba ile nyumba ni kweli amepanga, lakini ana mpango wa kununua. Na pia kuna kipindi ambacho H Baba alishawahi kumlipua Diamond Platnumz Simba, ambapo kulikuwa kuna gari ambayo ilikuwa laina mtandaoni ambayo ilisemekana kwamba ile gari ni ya Diamond Platnumz Simba, na pia H Baba alishawahi kumlipua, lakini na pia Diamond Platnumz Simba alikuja akaadhirisha kwamba ile gari ni kweli ameliagiza nje, na pia siku sio nyingi litakuja hapa Tanzania. Na pia tukiachana na yote kwamba H Baba amesema kwamba hii ngoma sio kali. Je, wewe msikilizaji wangu una maoni gani? Pia dondosha comment chini ya video yako hii, kisha usisahau kulike, kusubscribe channel yetu ya Msafi Media. Na pia kuhusiana na masuala ya video, basi tulibahatika kupiga story na director ambaye atatuelezea kuhusiana na video, vipi video tayari ishashutiwa ama ndio inakuja. Pia usisahau kulike, kusubscribe channel yetu ya Msafi Media, na pia director hapa hivi atatuelezea kuhusiana na video.
Asanteni Msafi Media kwa kutembelea katika ofisi zetu za Zoom Production, na hii ni mara ya pili sasa mkitembelea katika ofisi zetu za Zoom Production. Inaonyesha ni kiasi gani tunafanya kazi vizuri, inaonyesha ni kiasi gani kazi zetu zinawavutia, na ndio maana mara kwa mara mnakuwa ni wageni katika ofisi zetu za Zoom Production. Mwanzo mlikuja kuhusiana na swala la Mbosso, lakini safari hii kuna kubwa zaidi ambalo limetokea kuhusiana na video ya Koffi Olomide pamoja na Diamond Platnumz. Ni video kali, ni video ambayo imeshakamilika mpaka sasa, ina mandhari mengi. Kikubwa zaidi ni kwamba hii video haijachukuliwa katika sehemu nyingine tofauti isipokuwa imefanyika hapa hapa Tanzania tu. Kwa hiyo tumeonyesha ni kiasi gani Tanzania yetu sasa imepanuka sasa kiupana, kila mtu anataka kujua ni kitu gani kimefanyika. Na kwa uzuri zaidi, Koffi Olomide yeye ametokea DRC Congo, amekuja hapa Bongo Tanzania, na katika mapokezi yake wengi tuliyaona, na ngoma ilitengenezwa kwa laser, ngoma ilivyokamilika sisi kama Zoom Production akapigiwa bosi wangu director Kenny, akaambiwa kwamba tuna ngoma na Koffi Olomide, tunataka kuitengeneza video yake, na director Kenny alikuwa yuko busy sana katika shughuli zake, hivyo Diamond naye halitaka ngoma yake hiyo ifanywe na director Kenny kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa, hakutaka kazi yake anazofanya ziharibike katika video. Na kama tunavyoona video nyingi za Diamond Platnumz zinapendeza. Na moja ya video ambayo nilishirikiana na vizuri na director Kenny na tukaifanya ikasimama ni ile ya Inama aloimba na Koffi Olomide na Fally Ipupa. Kwa hiyo hii ikaniwia urahisi kidogo katika kuifanya, ina pia Diamond Platnumz alivyokuja na ile ngoma wa kuisikiliza, alivyokuta na director Ken naye alikuwa hayupo, basi ilikuwa ni rahisi na yeye pia kuweza kukubali mimi niweze kufanya ngoma ile kiasi fulani. Kwa hiyo director Kenny aliwasiliana na mimi akaniambia kuna baadhi ya vitu niviandae ili tuweze kuandaa hii ngoma. Kwa hiyo nilitoka niliandaa, bahati mbaya, bahati nzuri au mbaya, kuna magari ambayo tulitegemea kusafiri nayo kuelekea huko ambako tumeenda kushuti yalichelewa kufika. Kwa hiyo uzuri ukifanya kazi na mtu mkubwa kama Diamond Platnumz, vitu kidogo vinaenda simple vyenyewe. Kwa hiyo baada ya kuchelewa haya magari, nafikiri kuna matatizo madogo madogo yalitokea hapa katikati. Kwa hiyo tukabidi tutumie magari yake mwenyewe. Sasa Magari yake, kuna magari mengine yalikuwa ni mtihani kidogo katika barabara za kwetu. Kwa hiyo ikabidi tutafute gari jingine la kukodi, maana watu tulikuwa wengi, tulikuwa madansa wetu, madansa wa Diamond Platnumz, na kuna baadhi ya watu ambao walikuja nao Koffi Olomide. Lakini pia Koffi Olomide ilibidi awe na gari lake mwenyewe binafsi, yeye kama yeye, na ambalo ile gari alikuwa yeye na Diamond Platnumz. Na magari mengine tulipanda sisi madirector na pamoja na baadhi ya vifaa vyetu, na gari nyingine, magari mengine walipanda madansa tofauti tofauti, maana walishindwa kukusanyishwa wote pamoja. Kwa hiyo madansa wa Diamond Platnumz walikuwa na usafiri wao, pamoja na madansa wa Koffi Olomide nao pia baadhi ya madansa waliokuwa nao na watu waliokuwa nao walikuwa na usafiri wao. Kwa hiyo tukafanikiwa kusafiri kuanza safari kuelekea huko ambako tulienda kushoot ile video. Kufika kule tulichelewa kidogo, lakini tunamshukuru Mungu akasimamia upande wetu, tukafika salama. Kuanza kupangilia pangilia vitu na video tukaianza kuishooting. Tatizo kubwa lilikuwa katika mavazi. Unajua mtu kama Koffi Olomide, watu wa Kongo mavazi yao wengi tunawajua. Tumeshazoea mavazi ya Wakongo, yani ni mavazi fulani hivi unaweza, yani kama ya kitenge fulani hivi na nguo fulani hivi, yani ukiziona kama vile za short kanzu, lakini alivyofika huku sisi tulimwia magumu kwa sababu mavazi ambayo sisi tulitaka avae kidogo ilikuwa tofauti na ya kwao. Kwa hiyo nao pia ilikuwa ni tatizo. Kila nguo ambayo tunamvalisha tukiangalia katika video tukimechi na kala ya rangi ambayo shooting ilikuwa inachukua ilikuwa kidogo ni tofauti. Kwa hiyo ilituia magumu, ilituia vigumu na changamoto nyingi zilikuwa ziko hapo. Lakini Diamond Platnumz yeye ni mtu ambaye mara kwa mara nyimbo zake nyingi anachukua katika kamera yetu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafahamu kwamba mimi nikivaa nguo hii na kamera hii nitapendeza. Kwa hiyo kwake ilikuwa sio ngumu sana, alafu isitoshe ni mtu ambaye ametuzoea sana na tufahamu. Alafu ukifanya kazi na mtu ambaye umemzoea, unamfahamu vizuri, kidogo inaleta uafadhali kidogo. Kwa hiyo tulijaribu hapo, mwisho tukafanikiwa kupata nguo ambayo ikamatch Koffi Olomide. Ikabidi sasa tuendelee kushooting. Kuna mahali ambako walitakiwa wasimame madansi ya yeye na madansa wake wa dansi. Nako pia palipendeza kidogo, palipendeza. Lakini kilicho kikubwa zaidi ambacho kilichopo katika ile video ambayo wengi sana nafikiri kitawavutia, hii itakuwa ni surprise. Kuna mambo mengi ya kusurprise katika nchi yetu, maana kuna maajabu ambayo tumeyaona katika nchi yetu. Tumetembea sehemu nyingi, lakini nchi yetu ina maajabu ambayo Koffi Olomide mwenyewe alifly, lakini mwisho akasurprise kuona vitu vingi ambavyo vilikuwa tofauti tofauti. Maana baada ya pale ikibidi twende tukatembelee mbuga za wanyama. Tulivyotoka hapo Koffi Olomide naye akamwambia Diamond kwamba ana nyimbo yake na yeye ambayo anayo, anatamani na yeye siku moja nyimbo aje aishutie video huku. Diamond Platnumz akamwambia sio kutamani, kama uko tayari kuja kushutia video huku basi utatuambia. Akasema ndio, nataka ile video yangu nije nichukie nishutie video huku. Alitamani kushooting video sasa hivi, lakini kuna baadhi ya watu wake ambao walikuwa bado hawajafika na walikuwa wako katika maandalizi ya mambo mengine kule. Kwa hiyo alitamani kuwasubiri, lakini Diamond Platnumz akamwambia kwa sababu wewe ni msanii mkubwa na unafahamika East Africa na dunia nzima inakujua, utakaposema uendelee kuwasubiri kule mambo mengi yatasimama.